Acha tuone kama atasema ukweli. If you know huku ndani. In case of emergency, I'm letting you guys know to step in. Sawa?
After this case.
No, it's shoot to kill. It's shoot to kill. Penye imefika ni shoot to kill. Hapa I don't have mercy. Shoot to kill.
Ya Wakulungu ndo walisema, in fact walikuwa wamesema nimfunge hivyo, nimfunike na hiyo gunia na nimtupe kwa maji, meaning angekufa, unaona.
Aha. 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 Aha.
But sasa mimi niliwaambia niache hapa, nifanye venye mnataka.
Aha.
Kusema ukweli ni vizuri kuwa neutral, usikuwe bias. Unaona? Hapa tukiangalia hao ofisa, huyu ofisa msichana si alikuwa anajaribu kutafuta kupewa hongo ageuke nani Jay, but mwishowe vile mambo ilimgeukia ikabidi sasa wakuje kusafisha jina. Hata mkubwa wake pia alimwambia hapa, kama ulikuwa una deal na watu wa media, lazima tusafishe jina yetu, lazima tupate hawa watu, lazima tupate huyu mtoto na baba yao, of which si mtoto mmoja, ni mwingine pia yuko kwa gari. Hata aka kenye kalikuwa kwa gari aka kadogo kalikuwa kana clock 1 year jana. Jana ilikuwa ni birthday yake. Can you imagine birthday ya mtoto na mtoto hauko naye, na mtoto amekidnapiwa kwa mvua huko, yuishi huko ndani ya mvua huko nje huko. Ndio hivyo sasa. Sasa huyu ofisa amejaribu na kweli Mofa ana try ku cooperate. Hata ukiangalia wanaona wanasema the guy ana try ku cooperate. Sasa ndio nimesema ni vizuri kukua tu mkweli ama kukua neutral. Si vile huyu Mofa tukiangalia vizuri, tangia Mofa alianza kufanya kazi na True. Mofa yale mambo Mofa amekuwa akifanya ya ukweli, vile amekuwa akifanya ukianzia mwanzo mpaka mwisho ukiyaona na ukaambiwa ni huyu Mofa mwenye tunajua, huwezi amini. Hauwezi amini ni huyo Mofa. Na unajua chanzo cha hii ni nini? Kuna watu Jay alisanitize kule nani, kule barabara kitambo. Hawa watu walikuwa sijui na stori za hawa wakina waganga uno. Sasa ikakuwa sijui walikuwa na covenant gani hapo, maagizo waliagana nini Jay na hao waganga, si ndio? Na hiyo wakati hata mliona Junior akienda Mombasa kwa hiyo mission, walimuingia ndani na nyi wote mliona mess zenye Junior alifanya. Junior wakakuja wakafuta sijui account, wakahack account za Jay mpaka ndo zimeanza kupick saa hii, you know everything. Sasa pia hapa Mofa pia naye huyu mganga alimuingia, hiyo maspirit zao zilimuingia za kumu possess, akuwe possessed, yani ile afanye kenye wanamwambia, wanammanipulate afanye vile anafaa kufanya, afanye hivi, afanye hivi ili kumuumiza Jay, of which hata ukichunguza vizuri utakuta kuna wakati Mofa anakuwa mzuri, kuna wakati Mofa anakuwa amekuwa possessed, anakuwa mbaya, anaongea vibaya, anageuka mpaka unaangalia unasema huyu ni Mofa, tunajua huyu kweli huyu. But sasa kama Mofa anajielezea, ni vizuri isichukuliwe for granted, ni vizuri wamusikize, waangalie kwa sababu ya nini, aombewe hiyo kitu imtoke. Unaona, hiyo kitu imtoke, aombewe hiyo kitu imtoke, kwa sababu si unaona watu wanawekwa ndani wakitoka, si unaona watu wanawekwa ndani wakitoka, akiwekwa ndani aje atoke, aje kufanya zaidi ya kuzanja, unaona, iwe ni mambo ya kunini. Sasa unajua hapa ni hii mambo ikiisha, watoto wakishapatikana, sijui kama watu wangu mngeonaje. Unakumbuka ile wakati wa story ya nani ya huyu mtoto anaitwa nani huyu walinda huyu alikuwa anaitwa nani huyu aka kavulana aka. So unaona mwishowe Mama Nancy alisema nini? Lazima hiyo covenant ya nini, hiyo pesa, hiyo fungo la kumi yao hiyo ipeanwe, ikapeanwa kanisani. Ndio unaona yule mtoto Jaden alikuwa protected. So pia wanasema dawa ya deni ni kulipa. Hata mtu uliona kama ile wakati tuliombea nani anaitwa nani huyu babu ambaye ni Jeremy, wapasta wote walisema nini? Lazima deni ya wale waganga irudishwe ndio akuwe sawa. Si watu walicontribute hiyo pesa ikapelekwa. Si nani alikuwa sawa? Kasoro. Sasa hata tukishuku kwanza, hata nirudi hapa, hata imenikumbusha. Unaona huyu nani huyu Elvis na Shampe ni kama hata hao ndio walikuwa wanamchochea nani, wanamchochea huyu Jeremy. Kwa sababu kuna wakati nakumbuka Jeremy akija akianza akimjibu jibu Dev vibaya vibaya vibaya, mwishowe Dev akawaketisha chini akamuongelesha akasema Shampe turudishe akili nyuma. Akasema Shampe anamfanya nini? Shampe anamuonesha madharau akiwa kule kwa Anita, anamuonesha madharau, anamuongelesha vibaya, sijui anafanya nini na nini na nini na nini.
Kumaanisha hata huyu Jeremy ukimchunguza vizuri, si ajabu hawa kina Champe ndio walikuwa wanamtia maneno, ndio maana mwishowe ikaenda vile ilienda, akaondoka akaenda. Angalia hapa, tukiangalia kama hii video ya Champe hii akijaribu kutaka kujinyelea. Unamwona Elvis si rafiki yake, lakini Elvis ndio anang'ang'ana kuishoot mpaka kuonesha vile yuko. Elvis ndio anachechea kila saa. Na tena ukiangalia vile huyu Champe anafanya, vile Champe pia anafanya akitaka kunyia kwa manguo, si ajabu kuna dawa ambayo nani Chorea anamdunga. Kwa sababu Chorea alisema ana madawa za kila aina aina, ndio maana ulisikia jana akisema nini, ni lazima ilikuwa tu ni lazima Njagi awe hivi kwa sababu alimfuatilia sana. Na kuna siku pia Chorea alisema kuna madawa wakidunga hao maaskari wanaenda wanakuwa sawa. Sasa amepata dawa ingine ambayo atakuwa na wadunga watakuwa wazimu hivyo hivyo, hawatarudi sawa. Na ukiangalia Champe mwanzo mwanzo vile walienda kule kwa Chorea hakuwa na bia vivi ya kunya kunya hivi. Hivi saa hii ndio huyu. Hivi saa hii ndio huyu, ndio huyu, mnamuona vile yuko, mnamuona hali yake vile iko, hata mwezi sioni akimaliza huyu. Kwa sababu alimchukiza Chorea kwa kupin location kwa hiyo nyumba walikuwa wamenunua, hiyo uwanja walikuwa wamenunua, walikuwa hawajakaa pale, hata wafanyikazi wengine walikuwa hawajajua pale. Lakini nani Champe akampinia location nani? Mofa akajua huko akiwa anampeleka mtoto wa Jay huko, ndio Chorea akataiwe mtoto. Sasa hiyo masira nani Chorea yuko nayo, na mumeona hata kwa video zingine Chorea akisema Champe afanye nini? Arudishwe A3 kule Sodom na Gomora huko area 3, area 3. Si ndio? Sasa ni hapa ndio hayo tu. Ofisa kweli wanajaribu, hata kama wanatengeneza jina yao, wanatengeneza ni sawa. Haja yetu tupate Jay, tupate na watoto na watu wote wakuwe sawa, kwa sababu wameteseka. Hii mvua yote nini nini, tangia walichukua mtoto Lucky, it's almost a month now, imekuwa 3 weeks last week. Mtoto yuko tu huko na ni mtoto wa 1 year kumbuka, na 7 months. Na huyu mwingine mwenye walienda hao maskari wakiruka hiyo deal, wakiruka wakigeuza, kalikuwa kadogo, kakwa kadogo, kajafikisha ndio kanafikisha 1 year jana. Unaona? Ni watoto wadogo sana ambao hawafai kuwa mbali na anafaa kuwa karibu na mamake na joto la mamake, au watoto wote wawili. Sasa maaskari wanafanya bidii na wanajaribu kumuelewa Mofa. Sasa ndio hivyo tu, haya ndio yangu. Jamani, endeleeni kunisubscribia na kunilikia. Watu wangu wa TikTok, kindly subscribe on my YouTube channel, tuendelee kusonga mbele. Na watu wangu wa TikTok, wa YouTube, msiwatch tu mkawacha. Just kindly like and subscribe. Ndio nikituma video inawafikia haraka, na Mungu awabariki, Mungu awalinde, na Mungu awe nanyi, awaongoze. Si ndio watu wangu, tuendelee kushinda salama.